Kwetu sisi kama wachezaji tumejipanga vizuri kutokana na maelekezo ya mwalimu kwenda kucheza mchezo wetu wa pili dhidi ya Asas, na kwa maelekezo ya mwalimu kwamba turudie mchezo huu kama vile tulivyocheza mchezo wa kwanza kuwa ni sare bila bila, kwa sababu hakuridhishwa na matokeo ya mchezo wa kwanza. Kwa hiyo mwalimu ameplani kwamba tucheze vizuri, tuweze kufanya vizuri zaidi na kumridhisha yeye pamoja na mashabiki. Ni kila ndoto ya mchezaji, na si mchezaji, hata wanachama na mashabiki wa Yanga watapendezewa timu yao kufika mbali zaidi na msimu uliopita. Kwa hiyo ni ndoto yetu na tunapambana zaidi kupitia mchezo wa kesho ili kufikia malengo hayo. Mpaka kuniona pale katika mchezo uliopita, na maana fitness yangu iko vizuri na nipo tayari kwa kucheza mchezo wote wa ligi na hata mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo niko vizuri na na imani nitacheza vizuri zaidi. Nadhani pia wanajua umuhimu wa mchezo wa kesho, na ni kawaida kwa mashabiki na wanachama wa Yanga kujitokeza kwa wingi, lakini kwa kesho tunaomba jitokeze kwa wingi zaidi ili kutupa morali kufanya vizuri katika mchezo wetu huo.